Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakiweza kulitafuta kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Pia unafahamu ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mnyama na bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Sasa safari hii ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kuongoza pale juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 51, akiweza kumwacha mpinzani wake Simba Sports Club akiwa na jumla ya alama 41, tofauti ya alama 10 ambazo wanapishana sasa hivi. Bado michezo inaruhusu yoyote kuweza kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kila mmoja ameendelea kwenda kujitamba na kuamini kwamba analichukua kombe hili. Ukiachana na hivyo, unafahamu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi safari hii wanashiriki mashindano ya kimataifa. Hapo nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Wamefika hatua nzuri, hatua ya robo fainali, wakiweza kuitafuta nusu fainali. Wapo dhidi ya Orlando Pirates kutoka kule South Africa, mchezo wa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4, Jumapili safi kabisa tulivu, utakwenda kushuhudia mchezo huo majira saa 1 usiku. Sasa unafahamu kuna nyota wa wekundu wa Msimbazi ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kutamatika, na mwisho wa msimu huu, mwanzoni mwa msimu ujao watakuwa ni wachezaji huru endapo wekundu wa Msimbazi isipoweza kuongezea mikataba wachezaji hao. Miongoni mwao unazungumzia Air Tanzania, Air Manula, moja kati ya wachezaji ambao wanaupiga mwingi kweli kweli pale golini. Unafahamu ubora wake Manula amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ukiweza kushuhudia akiweza kuingia kwenye vikosi bora vya kafu, yani akiweza kutambulika kama miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaendelea kuweza kulitikisa soka la Afrika kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa bwana Aishi Salum Manula huko wekundu wa Msimbazi anataka kuweza kuongezewa na mkataba wake uweze kupanda dau, unaona bana, na hii imekuja baada ya watu hapa nazungumzia mabosi zake wa zamani Azam FC kuweza kuonesha nia ya wazi na nia yenye ushawishi wa kutosha kuweza kumngoa Manula pale wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa klabu ya Azam FC inatajwa kuweka mezani kiasi cha shilingi milioni 250 kunasa saini ya golikipa namba 1 wa Tanzania, namba 1 wa klabu ya Simba kumrazi bwana Aishi Salum Manula. Aishi Manula anamaliza mkataba wake na klabu ya Simba mwishoni wa msimu huu, unaona bana. Kwa hiyo bwana Aishi Salum Manula hapa, huu mzigo ambao aliwekewa ni mzigo mkubwa sana. Majibu yake yeye alisema kwamba endapo wekundu wa Msimbazi wataweza kufikia makubaliano ya kile ambacho wamekubaliana, basi ataendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwani anaamini ni sehemu salama. Lakini endapo asipoweza kufikia makubaliano hayo, basi kwa klabu yoyote ile ambayo ataona yeye nafasi yake inahitajika zaidi, Manula ataelekea. Dili la milioni 250 kibinadamu tu.
Tukae tuambizane tu kama wewe mdau wa Winner Media unaweza kuiacha hii ofa ya shilingi milioni 250 ama ukacheze kimataifa. Hapa Manula wamemweka mtu kati, huku Young African na wenyewe unaambiwa kwamba wanamtaka. Sasa sijajua Yanga mpaka sasa hivi bado hawajaweka dau ambalo wenyewe wanataka kumchukua Manula, lakini kwa milioni 250 ama uchague kwenda kucheza kimataifa, utajua mwenyewe. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.